Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, ninapenda kukaribisha katika kipindi hiki na napenda kukaribisha hasa tukiwa hapa nchini Misri. Hapa tuko nchini Misri, lakini tuko kwenye eneo moja ambalo ni maarufu sana, na eneo hili linaitwa ni katika milima ya Sinai. Milima ya Sinai ni milima wa pili kwa urefu hapa Misri, na milima ya Sinai ni milima yenye historia kubwa sana hapa duniani. Hapa tulipo tuko na Watanzania ambao wamekuja hapa kutembea katika hii milima ya Sinai, lakini wanajaribu kufuata ile njia ya wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda mpaka Kanaani. Yapata Watanzania zaidi ya 50 ambao tunao hapa, na utakwenda kuona mambo yote ambayo utaona huko mlimani. Saa hizi ni saa 10 kasorobo za hapa Misri na ni saa 11 kasorobo za Tanzania, na tunakwenda kuwaletea mambo mengi ambayo yanahusiana na mlima huu wa Sinai. Huu mlima wa Sinai una historia. Urefu wa mlima wa Sinai ni mita 300, ni mita 3300 kutoka usawa wa bahari, na ni mlima ambao ni mrefu, ni mlima ambao unapanda kwa muda wa masaa 3 kwenda juu mpaka na kurudi 3, ambao ni kati ya masaa 5 mpaka 6. Kwa mtu mwenye nguvu kama mimi na ninavyotembea, ni sehemu ambayo unaweza kutembea kati ya masaa 5 mpaka 6. Huu mlima una historia. Historia yake ni kwamba katika vitabu vitakatifu Musa aliweza kuonana na Mungu hapa. Na hapa ndiko sehemu ambako katika milima hii kileleni ndiko Musa aliweza kupokea zile amri kuu 10 za Mungu ambazo Wakristo wengi wanaziamini. Lakini hata dini nyingine kuna amri nyingine ambazo zinaugusa pia. Naomba uendemane na sisi. Tutakueleza mambo mengi tutapokuwa huko njiani na utaweza kuona mambo mengi ambayo yanaendelea. Karibu uandamane na Watanzania ambao wanapanda mlima Sinai lakini wakielekea katika nchi ya Kanaani kama wana wa Israeli. Mimi mtayarishaji wako naitwa Josephat Kagere.
Kuna upepo kuingia kwenye gari asubuhi watu wakaanza kucheka.
Yote ni mlima. Kwa kweli hizo DVD tunazitamani kwa kweli.
Safi. Wapenzi watazamaji, bado tunaendelea kupanda mlima Sinai, lakini huku bado tuko mwanzo. Kazi yenyewe ya mlima Sinai bado. Uandamane nasi tunapoelekea katika kilele cha mlima Sinai ambako Musa aliweza kupokea zile amri 10 za Mungu.
Hii safi ya leo hii safi.